Uwepo wa viwanda vingi vitakavyozalisha mitungi ya gesi kwa wingi nchini imeelezwa kuwa itawezesha serikali kuwa na uhakika wa wananchi kubadili utaratibu wa matumizi ya kuni na mkaa, na pia gharama za nishati hiyo itakuwa nafuu zaidi kwa jamii. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Selemani Jaffo amesema hayo Juni 12 mkoani Pwani alipofanya ukaguzi mjini Kibaha kwenye viwanda vitatu ikiwemo cha kutengeneza mitungi ya gesi cha Lake Cylinders na kuwataka waongeze uzalishaji zaidi ili kujenga uchumi wa nchi na kutunza mazingira.
Tunajitahidi katika kupunguza hewa ya ukaa, na hewa ya ukaa kikubwa zaidi ni jinsi gani tutatunza mazingira yetu, miti na misitu. Na tunafahamu kwamba kila mwaka kuna misitu mingi sana inakatwa kwa ajili ya kuni na mkaa. Kilichonifaidisha sasa kiwanda hichi, swala zima la eneo lao wanaotengeneza silinda hizi za mitungi ya gesi. Hili linanipa faraja kwamba nchi yetu tunapokusudia kwenda katika matumizi ya gesi, tayari tumeshakuwa na kiwanda hapa nchini kinachotengeneza mitungi. Sasa niwaombe sana wadau mbalimbali, tutumie fursa hii. Kama kuna viwanda sasa hivi vinatengeneza mitungi ya gesi hapa, sasa tuhame, sasa tuanze kupunguza matumizi ya kuni na mkaa, tutumie zaidi gesi. Kwa hiyo binafsi niseme nimefarijika sana kiwanda hiki. Niwaombe sana wenye kiwanda muendelee kufanya uzalishaji zaidi kwa ajili ya kwanza kujenga uchumi wa nchi yetu, lakini nitapoongeza mitungi ya gesi manake tunakuwa na uhakika wa wananchi wetu, na hasa najua kwamba uzalishaji ukiwa mwingi zaidi manake hata gharama ya mitungi ya gesi itashuka. Kwa hiyo ina maana wananchi wengi sana watabadili sasa utaratibu wa kutoka katika kutumia kuni na mkaa, watatumia gesi.
Aidha, waziri huyo amekemea tabia za wawekezaji kufanya mambo kienyeji ikiwemo kubadili majina ya umiliki bila serikali kujua kama ilivyofanywa na kiwanda cha Shark Tachi wanaotambulika serikalini na kujiita Vunjo Afro Company. Na hapa anatoa maelekezo kwa meneja wa kiwanda hicho Deus Anton.
Mwanzo walishindwa kutii sheria ya mazingira, kwa hiyo wakawapa onyo na adhabu. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kufanya ukaguzi jinsi gani wametekeleza maelekezo ya Baraza la Mazingira nchini NEMC. Kwenda pale nakuta kiwanda tayari kimeshabadilishwa jina, kinaitwa Vunjo. Maana yake ni nini? Maana yake kitendo hicho inawezekana mtu huyo amekiuka sheria nyingi za serikali. Maelekezo ya pili nimewapa by Jumatatu wanipe taarifa. Kuna utupaji wa vumbi la chuma. Je, hilo vumbi la chuma manake wameshindwa kutoa majawabu, vumbi la chuma ni namba. Nne, nimetoa maelekezo kwa NEMC ambao ni taasisi sasa tuliopa dhamana ya kisheria. Sasa ionekane namna bora ya adhabu ya aina gani wanapaswa kuweza, kwa sababu baraza langu lenyewe ndio lina haki ya kutoa aina ya adhabu. Kwa hiyo nimewapa maelekezo NEMC kuweza kuchukua hatua stahiki kwa ile shida tuliona pale site katika kiwanda kile.
Mkuu wa wilaya ya Kibaha Martin Ntemo anaeleza namna alivyopokea maelekezo ya waziri huyo kiwilaya, huku meneja wa kiwanda cha Lake Cylinders Juma Nulu akisema kwa sasa wanazalisha mitungi ya gesi 500 kwa siku, huku uwezo ukiwa ni mitungi 1000 kwa siku.
Tutaendelea kuvipitia hivi viwanda. Yapo mambo mengi, yapo haya ya mazingira ambayo tutaomba sana wataalamu kutoka ofisi ya Mheshimiwa Waziri pale tutakapokuwa na ziara kama hizi tushirikiane nao kwenda kubaini. Lakini kuna masuala vile vile ya ajira, kuna masuala ya usalama kwa wafanyakazi. Kuna vijana wetu hapa wana katika vidole, sio kwenye kiwanda hiki, kwenye baadhi ya viwanda fidia zao zinaleta changamoto. Kwa hiyo hayo yote tutaendelea kuyasimamia ili kuona kwamba uwekezaji wa viwanda katika wilaya ya Kibaha uwe ni neema.
Na tutaendelea kufuata sheria za nchi, na kwa kuwa tunatoa ajira na kuendelea na kauli mbiu ya serikali ya viwanda. Kwa hiyo tunataka tuseme kwamba tunashukuru sana kwa ujio wa waziri na komenti zake alizozitoa kuhusu kampuni yetu. Tunasema kwamba tutamwangusha, tutaendelea kutoa bidhaa yenye ubora ambayo inazingatia mazingira kwa sisi wenyewe na kwa majirani.